Congratulations for being part of this conference.
Hongereni sana kwa kuwa sehemu ya kongamano hili.
I would like to thank, in absentia but present, Apostle Ndegi.
Ningependa kumshukuru pamoja kuwa hayupo pamoja nasi, lakini yupo Mtume Ndegi.
I have come because I love him and respect his ministry.
Nimekuja kwa sababu ninampenda na ninaheshimu huduma yake.
Otherwise, I wouldn't be here.
Vinginevyo nisingekuwepo hapa.
And I'm here because I just thank God for Apostle Lillian.
Na niko hapa pia kwa sababu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mtume Lillian.
So sacrificing,
Anajitoa sana kidhabihu.
so generous.
Ana upendo na mwema sana.
She loves people.
Anapenda watu.
Give it up to Jesus. Give it up to Jesus.
Pigia Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
She loves people. Apostle Lillian will never be intimidated by your success.
Mtume Lillian hawezi kuogopeshwa na mafanikio yako.
In fact, when you succeed, she pushes you further to succeed
Hasa unapofanikiwa atakusukuma zaidi ufanikiwe zaidi.
because she knows who she is.
Kwa sababu anajijua yeye ni nani.
She's a mother to many.
Ni mama wa wengi.
So we are proud of you.
Kwa hiyo tunakufurahia mama.
Live long.
Ishi maisha marefu.
Finish your assignments.
Maliza kazi yako.
That which you were born for.
Kile ambacho ulizaliwa kwacho.
I celebrate you.
Ninakushangilia mama.
Together we celebrate you.
Pamoja tunakushangilia.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
we have come to the end, but the beginning.
tumefikia mwisho lakini ndo mwanzo.
It's the end for me, what I'm sharing, but the beginning of what you are going to walk into.
Ni mwisho wa kile ambacho nakushirikisha lakini ni mwanzo wa kile ambacho unakiendea.
Turn with me.
Fungua pamoja na mimi
Joshua 5 verse 9.
kitabu cha Yoshua 5:9.
You can read for me in Swahili.
Yes.
Joshua 5 and verse 9.
Yoshua 5 mstari ule wa 9. Moja. Inasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo.
Just there. Don't rush to read the Bible.
Yes.
You must observe comma.
Yes.
Because a comma is very important in the Bible.
Kwa sababu alama ya mkato ni muhimu sana kwenye Biblia.
The Lord said to Joshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
siku ya leo, sio siku ya jana au ya kesho, siku ya leo.
leo.
Na mimi nimekuja kukwambia wewe kwamba siku ya leo. Hallelujah.
Haleluya.
Siongelei siku ya jana au kesho. Tunaongelea siku ya leo. Okay, read the scripture.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Read it again.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Amefanya nini?
Ameviringisha.
Mimi sielewi Kiswahili. Kuviringisha ndio nini? I just know Swahili. I know English. Niambie basi. Tuambie kuviringisha ni kufanya nini?
Kuviringisha ni kama uchukue kitu kilichonyooka hivi, uanze kukizungusha, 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 kukizungusha.
Basi wewe nataka uviringishe hiki.
Hivi ndio kuviringisha.
Sasa nataka nikuulize, ni nani anaviringisha?
Ni Bwana ndio ambaye ni Bwana.
Ni nani anavingirisha? I'm doing some prophetic action today.
Nafanya matendo ya kinabii hapa leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku hii Ya leo.
Leo.
Soma tena.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha.
Nimeviringisha. Au asisemi nitaviringisha.
Anasema nimeviringisha aibu.
Ameviringisha nini? Aibu. Reproach. I like this one, the English Bible.
Ninapenda Biblia ya Kiingereza.
I have rolled it away.
Anasema nimeivingirisha mbali
Reproach
aibu
of Egypt from the children of Israel. The reproach of Egypt from the children of Israel.
Aibu ya Misri iondoke juu yenu.
You can be born again, spirit filled, but you are walking in a reproach.
Unaweza kuwa umeokoka, umejazwa roho, lakini unatembea katika aibu.
Today I'm dealing with the subject reproach
Leo nazungumzia somo aibu ndani ya kanisa.
in the church. Reproach in your family.
Aibu ndani ya familia yako.
God said,
Bwana akasema,
children of Israel, you were delivered from Egypt, set free, but reproach followed you.
wana wa Israeli, mlikombolewa kutoka Misri, mkawekwa huru, lakini mna aibu. Aibu imewafuata.
Iliwafuata. Umeokoka, unampenda Bwana, lakini aibu imekufuata. But then he says, today
Alafu anasema, leo hii
I have rolled it away.
nimeiviringisha mbali nawe.
Today, the Lord is rolling your reproach.
Leo Bwana anaiviringisha aibu yenu.
Read Joel. Read Joel chapter 2 verse 26.
Yoeli 2:26 inasema, nanyi mtakula chakula
Mtakula chakula.
chakula tele na kushiba,
Tele. I like Swahili. Tele na sio kula tu.
shiba,
Tele na kushiba. Okay?
na kulihimidi jina la
And you will worship, you will praise, lift up the name of the Lord
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu,
your God, who has done great things for you.
na watu wangu hawatahayari kamwe.
What's that? You are even failing to read. What is that? Tell me what you're failing to read. Read it again.
Okay. Aliyewatendea mambo ya ajabu na watu wangu hawatahayari kamwe.
Tell us, what does that mean?
They don't fear.
Somebody should explain it well, because my English Bible is saying something different. Exactly. Never again will my people be ashamed.
Kamwe watu wangu hawatakuwa na aibu.
They will never be ashamed.
Hawatakuwa na aibu tena.
So it is possible to be a child of God, but be ashamed.
Kwa hiyo inawezekana kuwa mwana wa Mungu lakini ukawa na aibu.
It is possible to love Jesus, but
Inawezekana kumpenda Yesu lakini
have reproach
una aibu
following you.
inakufuata.
And now let's talk about this reproach.
Sasa tuzungumzie hii aibu.
How does this reproach come?
Aibu hii inakujaje?
There are several things
Kuna vitu kadhaa
that makes people move, walk in reproach.
ambavyo vinafanya watu watembee katika aibu.
But today,
Lakini leo
I'll just start one item
nitakupa kipengele kimoja tu kwa sababu ya muda.
because of time. Next time we'll finish.
Mara nyingine tunamalizia.
What causes reproach are many things.
Kinachosababisha aibu na vitu vingine vingi.
But the major thing
Lakini jambo kuu
is lack of money.
ni kukosa fedha.
Living a life without money.
Kuishi maisha bila fedha.
Look at this.
Angalia hii.
Ecclesiastes chapter 10 verse 19.
Kitabu cha Mhubiri 10:15.
Go ahead.
15.
Verse 19.
Mstari wa 19.
Ecclesiastes chapter 10 verse 19.
Mhubiri 10:19 inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
What does that mean again?
Money brings solution to everything.
Money is an answer to everything.
Pesa ni jawabu la mambo yote.
I didn't like that scripture.
Sikuipenda hiyo andiko.
Because me, I know Jesus is the answer for everything.
Kwa sababu mimi najua Yesu ndio jibu la mambo yote.
And it is true.
Na ni kweli.
Jesus is the answer for everything.
Yesu ndio jibu kwa kila kitu.
But at one time he was in trouble.
Lakini kuna wakati alikuwa katika hatari.
Jesus with his disciples they wanted tax.
Yesu na wanafunzi wake Walitaka kodi.
He didn't say, I'm the answer.
Hakusema mimi ni jibu.
He had to look for money.
Ilibidi atafute fedha.
Now, because he was God, he commanded the fish to bring money.
Sasa kwa sababu alikuwa ni Mungu, Akaamuru samaki walete fedha.
Go and catch the first one.
Nendeni kamkamate yule wa kwanza.
And when you catch the first one, open the mouth.
Na mtakapompata, fungueni kinywa chake.
Get the money.
Toeni pesa.
Because he's God.
Kwa sababu ni Mungu.
He's the owner of silver and gold.
Yeye ni mmiliki wa dhahabu na fedha.
Although he's the answer of all things,
Pamoja na kuwa yeye ni jawabu la mambo yote, Yesu, Ilibidi atafute fedha.
Jesus, he had to look for money. I'm talking about money.
Nazungumzia pesa.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Neighbor, how much money do you have?
Jirani, Una pesa kiasi gani?
I know what she said.
Najua alichokisema.
It's a secret.
Ni siri.
Hizo siri hizo. Jamani. She said it's a secret.
Amesema ni siri.
And the other guy said, I can't tell you because you start following me.
Mwingine akasema wewe siwezi kukuambia kwa sababu utaanza kunifuatafuata.
Apostle Lillian
Mtume Lillian
sent me a message.
Alinitumia ujumbe.
We want you in Tanzania.
Kwamba tunakuhitaji hapa Tanzania.
Peniel Conference.
Katika kongamano la Peniel.
I was excited.
Nikawa na shauku.
But it did not end there.
Lakini haikuishia hapo.
They had to look for money.
Ilibidi watafute fedha.
Am I right?
Niko sahihi?
Am I right?
Niko sahihi?
To buy the air ticket.
Ili kununulia tiketi ya ndege.
So if you think I came here by a miracle,
Kwa kama unadhani nimekuja hapa kama muujiza, nimekuja kukwambia, nimekuja hapa Kwa sababu ya fedha.
I come to tell you, I came here because of money. Money.
Pesa.
Don't be too spiritual.
Usiwe wa kiroho sana.
Don't be too spiritual.
Usiwe wa kiroho sana.
I didn't come by Philip Transport. Holy Ghost Philip Transport.
Sikuja kwa usafiri wa Roho Mtakatifu.
Philip.
Wa Filipo.
You know Philip, he just found himself with no, I trust next time I'll come, but I didn't come like that.
Naamini mara ijayo nitakuja, lakini sikuja namna hiyo.
They had to look for money.
Ilibidi watafute fedha.
Somebody is being blessed here because somebody looked for money.
Kuna mtu anabarikiwa hapa kwa sababu kuna mtu alitafuta fedha.
You can be sure without money I would not have come.
Uwe na hakika kwamba pasipo fedha nisingekuja.
I went to the airport.
Nilienda airport, uwanja wa ndege.
Flew to Addis Ababa.
Nikaruka mpaka Addis Ababa.
Spent a night In Addis Ababa.
Nikalala pale. Pale Addis Ababa.
5-star hotel.
Katika hoteli ya nyota 5.
It's called Skylight.
Inaitwa Skylight.
From there, flew to Dar es Salaam.
Kutoka hapo, Nikaruka kuja Dar es Salaam.
Just to come to you.
Kuja tu kwako.
Because of this COVID, Air Tanzania is not going from Dar es Salaam to Lusaka.
Kwa sababu ya hii COVID, Air Tanzania haiendi moja kwa moja mpaka Lusaka.
And going back, I'm going to Addis.
Na kurudi, nitaenda pia Addis Ababa.
Sleep in Addis.
Nitalala Addis Ababa, alafu nitaruka kwenda Lusaka.
Then fly to Lusaka. Then go to Kitwe from Lusaka.
Alafu niende Kitwe kutoka Lusaka.
Fly again.
Naruka tena.
What am I talking about?
Nazungumzia nini?
Money.
Pesa.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Why is money refusing to be in your hands?
Kwa nini fedha inakataa kuwa katika mikono yako?
Why?
Kwa nini?
I'm serious.
Namaanisha.
Talk to your neighbor. Why is money refusing to be in your hands?
Zungumza na jirani yako, kwa nini fedha inakataa kuwa katika mikono yako?
And tell the other neighbor, tell the other neighbor.
Na mwambie jirani mwingine pia.
Tell the other neighbor.
Mwambie jirani mwingine.
Why is money in wrong hands?
Kwa nini fedha iko katika mikono ambayo sio sahihi?
Are you enjoying this?
Unaifurahia hii?
Are you enjoying this ministry? We are going somewhere.
Unaifurahia huduma? Tunaenda mahali fulani.
I said we are going somewhere.
Tunaenda mahali fulani.
Today, says the Lord, I roll the reproach away.
Leo, asema Bwana, Nimeiviringisha aibu mbali.
Too much reproach in your life because of lack of money.
Aibu nyingi katika maisha yako kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
You are not able to do what you were supposed to do
Hauwezi kufanya ulichotakiwa kufanya kwa watoto wako.
for your children. It is a reproach.
Ni aibu.
It's reproach.
Ni aibu.
To fail to buy milk for your child.
Kushindwa kununua maziwa kwa mtoto wako.
It's reproach.
Ni aibu.
Not that you want it.
Sio kwamba ulitaka.
No, you don't want that.
Hapana, hutaki hivyo.
It is a reproach to fail to take your child to school.
Ni aibu kushindwa kumpeleka mtoto wako shule.
Not because you want it.
Sio kwa sababu umependa au unataka.
You are just stranded.
Umekwama tu.
So we have read the scripture.
Kwa hiyo tumesoma andiko
Money is an answer to all things.
kwamba fedha ni jawabu la mambo yote.
I know Jesus is an answer to all things.
Najua Yesu ni jibu la mambo yote.
But under the sun,
Lakini chini ya jua, kuishi wewe katika mifumo, unahitaji fedha.
to live the systems, you need money. So when I came,
Kwa nilipokuja,
they took me to the hotel.
wakanichukua kunipeleka hotelini.
Before taking me to the hotel, they looked for money.
Kabla kunipeleka hotelini, walitafuta fedha.
Hey, let's clap for them. They have just been looking for money. Let's clap for them.
Tuwapigie makofi kwa Mungu, wamekuwa wakitafuta fedha tu.
They have just been looking for And it's not easy to raise money, to mobilize money.
Na sio rahisi kupata fedha, Kukusanya fedha.
It takes faith.
Inachukua imani.
Do you know that there are so many people who cannot host these conferences?
Unajua kuna watu wengi ambao hawawezi kutengeneza kwa kufanya kongamano hili.
Many churches can't.
Makanisa mengi hayawezi.
I host conferences every year.
Mimi nafanya makongamano kila mwaka.
Talk about the budget. I know that.
Zungumzia budget, najua.
And many people are afraid of budgets.
Na watu wengi wanahofia budget.
But I wanted you today to give a thanksgiving to God for Apostle Ndegi and this lady,
Lakini nataka leo utoe shukrani kwa Bwana kwa Mtume Ndegi na
for the spirit of faith.
kwa roho ya imani.
It takes faith.
Inachukua imani.
They start from nothing.
Walianzia pasipokuwa na kitu.
They start from nothing.
Walianza pasipo na kitu.
Wanaanzaga. They start from nothing.
Wanaanzaga bila kitu.
You know it.
Unajua?
You are a leader.
Wewe ni kiongozi.
When we started to build this church, we began from nothing.
Tulipoanza kujenga ile kanisa, hapakuwa na chochote.
But we had something.
Lakini tulikuwa na kitu.
The word from God.
Neno kutoka kwa Bwana.
The word is enough.
Neno inatosha.
I said the word is enough.
Nasema neno inatosha.
I said the word is enough.
Nasema neno inatosha.
The anointing in the house today is to remove reproach and shame from your life.
Upako ndani ya nyama leo ni kuondoa aibu na aibu kutoka katika maisha yako.
Why should the heathens
Kwa nini wapagani
should prosper,
wafanikiwe,
should send their children
wawapeleke watoto wao katika shule nzuri,
to good schools, stay well,
waishi vizuri,
while the children of God
Lakini watoto wa Mungu wanaompenda Mungu wanang'ang'ana.
who love God struggle. Look at this.
Angalia hii.
We just read the scripture for those who just joined us.
Tumesoma andiko kwa wale ambao wamefika sasa hivi.
Ecclesiastes chapter 10 verse 19.
Mhubiri 10:19.
Money is the answer for everything.
Fedha ni jawabu la mambo yote.
It's not everything that you have to cast demons.
Sio kila kitu inabidi ukemee mapepo.
Just get money.
Wewe pata fedha tu.
Hello?
Hello?
Just get money.
Wewe pata fedha tu.
Can I give you an example?
Nikupe mfano?
I'll speak as a father or once upon a time a husband. I am speaking as one who was a husband.
Nazungumza kama mmoja ambaye nilishakuwa mume.
On a funny note. On a lighter note.
Katika namna laini.
Yes. You come home.
Unakuja, unarudi nyumbani.
Or you are with your wife.
Au uko pamoja na mke wako.
You find she's apparently so moody.
Unaona kama ana viasira hasira.
Moody.
Ana viasira hasira.
I'm speaking as a husband.
Nazungumza kama mume.
You begin to ask yourself questions.
Unaanza kujiuliza maswali.
What wrong have I committed?
Nimefanya kosa gani?
You begin to go through.
Unaanza kurejea.
In the night, everything was okay.
Usiku, kila kitu kilikuwa sawa.
In the morning, I left her well.
Asubuhi nilimwacha vizuri na nikamchumu.
I went home. I went to work.
Na nikarudi nyumbani na nikaenda kazini.
I have come back.
Nikarudi, nimerudi. Kanuna.
Where did things go wrong?
Wapi nimekosea?
Because you are very Pentecostal.
Kwa sababu wewe ni Mpentekoste sana,
You begin to pray.
unaanza kuomba.
Rabababa satakata.
Leketebo.
Rakatara.
Yakaba.
Wewe pepo, ondoka katika jina la Yesu, ondoka. The more you say ondoka, the more she becomes moody.
Unapozidi kusema ondoka, ndipo unapozidi kuwa na hasira.
Then you have a thought.
Alafu unapata wazo.
The Holy Spirit tells you, it's not a demon.
Roho Mtakatifu anakuambia sio pepo.
So you just go there.
Kwa unaenda pale, unamwambia mpenzi wangu, natoka, nitarudi hivi karibu punde.
Darling, I'm going out. I'll be coming shortly. I thought I should leave you some pocket money, $500.
Nilidhani kama nitakuachia la matumizi kama dola 500.
Oh, thank you very much.
Asema asante sana, asante sana.
When you are coming back, hi, sweetheart.
Utakaporejea, Asa, haya, habari mpenzi wangu.
Welcome, sweetheart.
Karibu.
The demons left by dollar, not by demon.
Mapepo yameondoka kwa dola, sio kwa mapepo.
Some demons will never respect. Some demons, some moods
Kuna baadhi ya mapepo hawezi kuheshimu, Hawataheshimu maombi.
will never respect prayer. But just take out dollar, shilling, laki moja.
Lakini toa tu dola, shilingi 100,000.
Money answereth all things, even in marriage.
Pesa inajibu mambo yote, Hata katika ndoa.
In fact, 3/4 of the problems we have in marriage are on money.
Hasa robo tatu ya matatizo ambayo tunayo kwenye ndoa yanahusiana na fedha.
Three quarters. 3/4.
Robo tatu.
What have I done? What wrong have I done?
Nimefanya nini? Kosa gani nimefanya?
Sir, you have not done anything wrong.
Hujafanya chochote.
She's just thinking, how can I be wearing the same shoe
Anafikiria tu, nawezaje kuvaa kiatu hicho hicho
for the last 3 months?
kwa miezi mitatu iliyopita?
The same shoe.
Kiatu kimoja.
You have seen my shoe.
Umeona kiatu changu?
It's not too expensive.
Sio cha gharama sana.
I can manage.
Naweza nikakaa nacho tu.
Women can manage.
Wanawake au lakini wanawake
But ladies, especially shoes,
hasa swala la viatu.
never, never, never tell them, but you have enough shoes.
Usimwambie kamwe kama una viatu vya kutosha.
Every shopping, buying shoes.
Kila shopping mnunulie viatu.
You go to America, shoes.
Unaenda Marekani, viatu.
South Africa, shoes.
South Africa, viatu.
Everywhere, shopping.
Kokote viatu.
And you look, it's from there to there.
Na unaangalia vimeanzia kule mpaka huku.
And if you make a mistake to say, are they not enough?
Na ukifanya kosa ukisema kwamba hivi havitoshi,
Yeah. You are asking, are they not enough?
unamuuliza havitoshi hivi vyote?
Hey. If you ask that question, moods, moods.
Ukiuliza hilo swali, hasira, hasira.
So some of the prayers we pray in our marriages, Lord, I pray for my wife. Rabobo Shataba. Lord, let her be loose. Let her be free in the church. But she's saying, how can I be going to church in the same dress for the last 6 months?
Kwa baadhi ya maombi ambayo tunaomba katika ndoa zetu kwamba Bwana mfungue, mweke huru, lakini anasema nawezaje kwenda kanisani na nguo hiyo hiyo moja kwa mwezi mzima?
She's looking at her friends.
Anaangalia marafiki zake, anaangalia huduma yake.
She's looking at her ministry. Ladies, are you saying amen?
Wakina dada wanasema amen.
Money, not prayer.
Pesa sio maombi.
Now, prayer is very important.
Maombi ni muhimu sana.
I'm a man of prayer.
Mimi ni mtu wa maombi.
We pray every morning, 5:30 to 7.
Tunaomba kila asubuhi. Kuanzia saa 11 mpaka saa 1.
Every day in our church.
Kila siku. Katika kanisa letu.
So I'm a man of prayer.
Kwa mimi ni mtu wa maombi.
But money.
Lakini pesa.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Neighbor, why is it that money doesn't want to stay in your hands?
Jirani, kwa nini pesa haitaki kukaa kwenye mikono yako?
That's what we are dealing with today.
Hicho ndio ambacho tunashughulikia leo.
From today, I declare money shall come to you.
Kuanzia leo natamka pesa itakuja kwako.
Money shall stay in your hands.
Pesa itakaa katika mikono yako.
Money shall multiply.
Pesa itaongezeka.
Money shall increase.
Pesa itaongezeka.
Money will not be a problem to you.
Pesa haitakuwa tatizo kwako.
2 months ago, the Lord spoke to me.
Miezi miwili iliyopita Bwana alizungumza nami, nenda kanunue gari kwa ajili ya huyo ndugu.
Go and buy a car for that man. I just went, bought a car, gave that person a new car.
Nikaenda nikanunua gari, nikampa huyo mtu gari jipya
And I drove.
na nikaendesha.
When I drove there, this person didn't know.
Nilipofika pale, huyu mtu hakujua.
I said, come in, catch a lift.
Nikasema ingia ndani, chukua lift.
So the man came in.
Kwa hiyo ndugu akaingia.
I said, escort me.
Nikamwambia nisindikize, akanisindikiza.
He escorted me. And then I remained in town.
Alafu nikabaki mjini.
I said, I will now find my own car, a taxi to take me.
Nikamwambia sasa nitapata gari yangu mwenyewe, ali taxi kunichukua.
Here are the keys.
Hii ni hii funguo.
2 months ago.
Miezi miwili tu iliyopita.
Because the Holy Spirit spoke to me to do it, to sacrifice for this person.
Kwa sababu Roho Mtakatifu alizungumza nami kufanya hivyo, kutoa kidhabihu kwa huyu mtu, sio hata mchungaji.
He's not even a pastor. The Lord says, bless him.
Bwana sasa mbariki.
Hello, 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 hello.
Hello, hello, hello.
Are you hearing what I am saying?
Unasikia ninachokisema?
I declare you shall be able to buy cars for people.
Ninatamka utakuwa na uwezo kununua magari kwa ajili ya watu.
You are going to come to that level.
Utafika kwenye hicho kiwango.
I say you shall come to that level.
Nasema utafika kwenye hicho kiwango.
I say you shall come to that level.
Nasema utafika kwenye hicho kiwango.
I say you shall come to that level.
Nasema utafika kwenye hicho kiwango.
Are you hearing what God is saying?
Unasikia Bwana anachosema?
Sit down.
Keti.
Jamani, mimi sijakuja huku kujivuna. It's not in me.
Hiyo haiko ndani yangu.
So people were shocked at my funeral.
Kwa watu wakashangaa katika msiba wangu,
It was being discussed
wakaanza kujadili
by the bank managers, directors.
kwa mameneja wa benki, madirector.
So this bank, the whole staff
Kwa hii benki, wafanyakazi wote, wafanyakazi wote hiyo benki,
in the bank, after they knocked off, they came to the funeral place.
baada walipofunga tu wote wakaja kwenye msiba,
They brought their gifts.
wakaleta zawadi zao pale.
We sat around the round table,
Tukakaa katika meza kuzunguka na meneja wao,
including their manager. They left.
wakaondoka.
Another bank, their managers came
Benki nyingine meneja wao akaja,
and they left.
alafu akaondoka.
They came to mourn with me.
Wakaja
Why? Why?
kuomboleza pamoja nami. Kwa nini? Pesa.
Not because of anything.
Sio kwa sababu ya chochote.
Without money, you have no influence.
Bila fedha hauna athari.
Even your own relatives, they will shun you.
Hata ndugu zako wenyewe watakudharau.
Your relatives.
Ndugu zako.
Am I talking about money?
Kwa nini nazungumzia fedha?
I'm going somewhere.
Naenda mahali fulani.
You must have the right attitude towards money.
Lazima uwe na mtazamo sahihi kuhusiana na fedha.
If you don't have the right attitude towards money, you will never prosper.
Kama huna mtazamo sahihi kuhusiana na fedha, hautastawi.
Listen to this.
Sikiliza hii.
Read for me Matthew 6:24.
Mathayo 6:24.
Yes.
Inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Na mali. Now this scripture has been misunderstood.
Kwa ile andiko watu hawajalielewa.
You cannot serve God and money.
Huwezi kumtumikia Mungu na fedha.
You cannot serve God and mammon.
Huwezi kumtumikia Mungu na hiyo miungu mingine.
Mammon, the god of money.
Mungu wa fedha.
You know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
It simply means money should never lord over your life.
Inamaanisha kwamba pesa isiongoze maisha yako, isitawale.
Yeah. Yes, that's right. You're doing very well. Money should never lord over your life.
Fedha isitawale maisha yako.
Exactly. Isitawale hata kidogo. Money must be your servant.
Pesa inabidi iwe mtumishi wako.
I'm dealing with attitude.
Nazungumzia mtazamo.
That's why God cannot bring a lot of wealth to many of us.
Ndio maana Mungu hawezi kuleta utajiri mkubwa kwa wengi wetu,
Because our attitude is not yet right.
kwa sababu mtazamo wetu bado hauko sahihi.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
You fail to tithe.
Umeshindwa kutoa zaka.
It is difficult for you to tithe.
Ni ngumu kwako kutoa fungu la 10.
It simply means money is lording over you.
Hiyo inamaanisha pesa inakutawala wewe.
Exactly. And I like tithing.
Na ninapenda kutoa zaka, fungu la 10.
I was talking to a millionaire.
Nilikuwa naongea na milionea mmoja,
He's a member of our church.
ni mmoja wa washirika kanisani kwetu.
He's not a millionaire in kwacha or shillings, in dollars.
Sio milionea kwa kwacha au kwa shilingi, ni katika dola.
I was talking to him.
Nilikuwa nazungumza naye
And I was saying, God is very fair.
na nikamwambia Mungu yuko sawa sana anapozungumzia fungu la 10.
When he's talking about tithe, he's not expecting you to give more than you are supposed to give.
Hakutegemei wewe utoe zaidi ya kile ambacho unakipata.
If you have $100,
Kama una dola 100,
what's the tithe?
fungu la 10 hapo ni nini?
$10.
Ni dola 10.
If you have $10, what is the tithe?
Kama una dola 10, fungu la 10 ni nini?
$1.
Ni dola 1.
If you have 1,000, what's the tithe?
Kama una dola 1000, fungu la 10 ni nini?
100.
Dola 100.
Now, if you cannot give a $1 tithe from a $10, it will be impossible when you have much to give, because it's the attitude.
Kwa hiyo kama unashindwa kutoa dola 1 wakati ya dola 10, hauwezi ukatoa zaka dola 100 unapopata dola 1000.
Character is determined in small things.
Tabia inatambulikana katika mambo madogo.
Character is established in little things.
Tabia inathibitika katika mambo madogo.
If you are faithful over the small, you'll be faithful over much.
Kama ukiwa mwaminifu wa madogo, utakuwa mwaminifu wa makubwa.
So money should never ever lord over you.
Kwa hiyo pesa kamwe kamwe isikutawale.
You must master your finances.
Lazima uyatawale kipato chako.
Do you know that some people have died?
Unajua kuna watu wengine wametoa zaka, wamekufa kule Marekani na Uingereza kwa sababu ya COVID, kwa sababu ya ile, kwa sababu ya ile soko la hisa, ya soko la pesa, hisa zao zimeenda chini moja kwa moja.
In America, they have died. And in Europe, because of COVID, because of the stock exchange. Yes, the monies. Their stock went down. So the man who had 10, let's say $100 million, he was worth,
Tuseme kwa mtu ambaye alikuwa na mali za kama dola milioni 100, ghafla kutoka dola milioni 100 mpaka 15.
suddenly from 100 to 15. 15. Now, because they don't have the right attitude towards money,
15. Kwa sababu hawana mtazamo sahihi kuhusiana na fedha, wakafa.
they die. Others, they commit suicide.
Wengine wakajiua, wakanywa sumu,
They drink poison. Because they serve the God of Mammon.
kwa sababu wanamtumikia Mungu wa pesa.
Money is your servant.
Pesa ni mtumishi wako.
You must send it to do work.
Lazima uitume kufanya kazi.
Money should not lord over you.
Pesa isikutawale.
Your life should not be in the material things you have.
Maisha yako yasitawaliwe na vile vitu ulivyokuwa navyo.
Your life must be in God.
Maisha yako lazima iwe ndani ya Mungu.
In Him we live.
Ndani yake tunaishi.
In Him we move.
Ndani yake tunaenenda.
In Him we have our being.
Ndani yake tuna uzima wetu.
Jesus says, don't look after these things.
Yesu akasema, usiangalie vitu hivi.
Seek after the kingdom.
Angalieni ufalme wangu na mambo hayo yote ambayo mnataka yataongezewa.
And all these things you want shall be added. They are just additions.
Hivyo ni ongezeko tu.
So have the right attitude.
Kwa hiyo kuwa na mtazamo sahihi.
Have the right attitude.
Kuwa na mtazamo sahihi.
Money must come into your hands.
Pesa lazima ije katika mikono yako.
It is not only coming, it must stay.
Sio tu inakuja, lazima ikae.
Not only stay, it must pass through to help others, to build the church.
Sio tu kukaa, lazima ipite kuwasaidia wengine, kujenga kanisa.
Money.
Pesa.
Don't hold, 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 hold.
Usishikilie, shikilie, shikilie, shikilie.
Can you read Deuteronomy 15 verse 4? Deuteronomy 15 verse 4.
Kumbukumbu la Torati 15:4 inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu.
Hawatakuwapo nini?
Maskini.
Maskini kwenu. Kwa sababu
Kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli.
God, go ahead.
Kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana.
God will bless. That's why there will be no poor person here.
Ndio maana hapatakuwa na mtu maskini hapa.
There will be no poor person here.
Hapatakuwa na mtu maskini hapa.
It is a mindset.
Ni ya ufahamu.
Those who came in the morning or those who didn't come, buy the DVD.
Wale waliokuja asubuhi au kwa ambao hawakuja, chukueni CD.
It is the mindset.
Ni akili.
God says there shall be no poor person.
Mungu akasema hakutakuwa maskini.
But look at verse 11 again. What does he say?
Mstari wa 11.
He begins to contradict himself.
Anaanza tena kujichanganya mwenyewe. Mstari wa 11 anasema,
God is contradicting himself. Read.
kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Wewe, nakuomba usome Deuteronomy 15 verse 4. Ukimaliza verse 4, usome verse 11.
Sawa.
Ni Mungu huyo huyo anasema.
Mungu huyo huyo.
Aha.
4 inasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu.
Sababu?
Kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Aha, verse 11.
Mstari wa 11 unasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
The poor will always be there.
Maskini watakuwepo hapo.
As far as I want, there should be no poor person among you.
Zaidi hawatakuwa mtu maskini kati yenu.
There shall be no poor person among you.
Hakutakuwa na mtu maskini kati yenu.
But the poor will always be there.
Lakini maskini watakuwepo milele.
Why?
Kwa nini?
It is a choice.
Ni uchaguzi.
Poverty is a choice.
Umaskini ni uchaguzi.
Prosperity is not an accident.
Utajiri au mafanikio sio ajali.
It doesn't just happen by accident.
Haitokei tu kama ajali.
No, that's the way I was born.
Kwamba hivyo ndivyo nilivyozaliwa.
Who was born with dollars in the pocket?
Nani alizaliwa na dola katika mfuko wake?
No, my father was not rich. So what?
Kwa hiyo baba yangu alikuwa tajiri. Kwa hiyo ndio maana ulizaliwa ili ukuje kubadilisha simulizi.
That's why you were born. To come and change the story. That's why you came.
Ndio maana ulikuja kubadilisha simulizi.
To change the story. You are not going to live the story the same way you found.
Hautaacha simulizi kama ilivyokuwa.
No!
Hapana.
No!
Hapana.
You were born to remove reproach from your family.
Umezaliwa ili kuondoa aibu katika familia yako.
Yes. And so shall it be.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
And so shall it be.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
You are a Joseph in your family.
Wewe ni Yusufu katika familia yako.
You are a Joseph in your family.
Wewe ni Yusufu katika familia yako.
You have brought honor.
Una heshima, unaleta heshima.
And you are bringing honor in your family.
Na unaleta heshima katika familia yako.
So you must have the right attitude.
Kwa lazima uwe na mtazamo sahihi.
Money should not lord over you.
Fedha haitakiwi kukutawala.
When the Spirit of God speaks to you,
Roho wa Mungu anapozungumza nawe,
use it the way the Holy Spirit is speaking.
wewe fanya kama vile Roho Mtakatifu anapozungumza.
People who are in covenant with the devil,
Watu ambao katika ungamaniko na shetani,
the wealth that comes from Lucifer, number one, they don't tithe.
utajiri ambao unatokana na shetani, jambo la kwanza, hawatoi zaka.
Number two, they don't enjoy their wealth.
Jambo la pili, hawafurahii huo utajiri wao.
It's wealth of conditions.
Ni utajiri wa masharti.
Tell your neighbor, neighbor, from today, money shall stay in your hands and pass through your hands.
Mwambie jirani yako, jirani, kuanzia leo pesa itakaa katika mikono yako na itapita katika mikono yako.
Let's look at this.
Tuangalie hii
Proverbs 13 verse 11.
Methali
13
13 na mstari wa 11.
and verse 11. Read it, my brother.
Methali 13:11 inasema, Yes, mali iliyopatikana kwa haraka itapungua.
13 verse 11. Read that again.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapungua.
In other words, you got that money in a wrong way.
Kwa maneno mengine, umepata hiyo fedha kwa njia ambazo sio sahihi.
That money will not stay.
Hiyo pesa haitakaa.
But continue.
Bali yeye achumai kidogo kidogo.
Sema kidogo kidogo. He that gathers little by little. Go ahead.
Atazidishwa.
Atazidishwa. So your attitude towards money,
Kwa mtazamo wako kuhusiana na fedha,
respect the little that you have.
heshimu kidogo ulicho nacho.
Respect that little.
Kiheshimu hicho kidogo.
Tell your neighbor, respect the little that you have.
Mwambie jirani yako, heshimu kidogo ulicho nacho.
And have the discipline.
Na uwe na nidhamu.
Tell your neighbor, have the discipline to gather little by little.
Mwambie jirani yako uwe na nidhamu kukusanya kidogo kidogo.
Ask your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako, jirani.
Come on, now talk to your neighbor, neighbor.
Zungumza jirani yako, mwambie jirani.
How many accounts do you have?
Una akaunti ngapi?
At least now you even have Money Pesa.
Angalau sasa hivi mna Tigo Pesa,
What are your banks here?
CRDB, NMB, NMB, NBC, Absa, yes.
CRDB, NMB, Absa, All those banks.
Benki zote hizo.
Stanbic. Do you have an account?
Je, wewe una account ya benki?
Yeah, some of you, few of you.
Kwa baadhi yenu.
I know some of you, you keep money in your house.
Najua baadhi yenu mnaweka pesa nyumbani kwenu, kwenye nyumba yako.
My question is, do you have a bank account?
Swali langu ni kwamba una account ya benki?
Some of you, yes, thank you.
Baadhi yenu ndio, asante.
But okay, wale ambao wamesema ndio. What is the balance?
Ambao
We are just enjoying church, aren't we?
Tunafurahia kanisani, si ndio?
We are just enjoying church.
Tunafurahia tu kanisani.
Because this is what brings the reproach.
Kwa sababu hii ndio ambayo kinaleta aibu.
Pastor Peace, don't tell me the balance. Please don't tell me. The Bible says, he that gathers,
Biblia inasema, yeye akusanyaye,
not consumes.
sio anakula.
He gathers little by little.
Anakusanya kidogo kidogo.
So you take a little, you eat, you take care, you have a saving mentality.
Kwa unachukua kidogo, unakula, Unakuwa na akili ya kutunza.
You don't consume everything.
Hauli kila kitu.
It is a poverty spirit to consume everything that comes your way.
Hiyo ni roho ya kimaskini ya kula kila kinachokuja kwako.
Take out the tithe.
Chukua, toa fungu la 10.
And take out another tithe.
Na toa fungu la 10 jingine kwa ajili yako wewe mwenyewe.
To yourself. Put it in the bank.
Iweke kwenye benki.
No matter how small it is.
Haijalishi ni kidogo kiasi gani.
And even if it's 10,000 shillings.
Hata kama ni shilingi 10,000.
I was in America.
Nilikuwa Marekani.
I was very impressed to see a white lady in the queue with a $20 note.
Nikawa nilifurahishwa sana kumwona dada wa kizungu katika mstari ameshika dola 20, amesimama,
She's standing, going to deposit to save.
anaenda kuiweka benki, kuitunza.
The problem, we have no saving culture.
Tatizo ni kwamba hatuna utamaduni wa kutunza fedha.
We have a consuming culture.
Tuna utamaduni wa kula.
Therefore, we cannot invest.
Kwa hiyo hatuwezi kuwekeza,
Because what you will be investing should be what you save.
kwa sababu unachokiwekeza inatakiwa kile ambacho umekitunza.
So you cannot invest when you have not been saving.
Kwa hiyo huwezi kuwekeza kwa sababu hujawahi kutunza.
Come on, give it up to Jesus. Give it up to Jesus.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
That is a problem.
Hiyo ni tatizo.
So that's why many people, they start with loans.
Ndio maana watu wengi wanaanza na mikopo.
They start businesses with loans.
Wanaanza biashara na mikopo.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they had no ability to save.
Kwa sababu hakuna uwezo wa kutunza pesa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The Lord taught me this about saving.
Bwana alinifundisha hii juu ya kuweka pesa.
When I read the story of Joseph and Pharaoh,
Niliposoma simulizi ya Yusufu na Farao, yule ng'ombe aliyenona, wale mang'ombe walionona wakawameza, wakamezwa na ng'ombe wembamba.
the fat cows swallowed by the thin cows. You know the story.
Unajua hiyo simulizi.
7 years of abundance shall come in Egypt.
Miaka 7 ya kutengwa na kuachwa.
7 years of abundance.
Miaka 7 ya utele, ya kustawi itakuja.
Exactly, of prosperity shall come. Then 7 years later, there will be famine, such that the prosperity
Alafu miaka 7 baadaye kutakuwa na njaa kali. Kwa hiyo ule ustawi au mafanikio hautakumbukwa tena.
will not be remembered. Listen, in your life, there are fat years.
Sikiliza, katika maisha yako kuna miaka ya unono.
And what you do with your fat years is very, very important.
Na unachokifanya na miaka yako ya unono ni muhimu sana.
Don't eat everything,
Usile kila kitu, haijalishi ni kidogo kiasi gani.
no matter how small it is. Joseph says, save 1/5.
Yusufu akasema utunza moja ya kumi, ya tano.
Save 1/5 of your harvest.
Tunza moja ya tano.
Don't eat everything.
Msile kila kitu.
But tell your neighbor now.
Lakini mwambie jirani yako sasa.
Say to your neighbor.
Mwambie jirani yako.
But neighbor, but neighbor. Talk to your neighbor. Say, but neighbor.
Mwambie jirani, lakini jirani, kwa nini unakula kila kitu?
Why do you eat everything? The Lord shall provide.
Bwana atajipatia.
You eat everything.
Umekula kila kitu.
That's why there is nothing. That's why in that account there is that balance.
Ndio maana katika hiyo account kuna hiyo balance.
Now when a business opportunity comes,
Sasa fursa ya biashara inapokuja, haitakusubiri wewe.
it will not wait for you. A chance will not wait for you.
Nafasi haitakusubiri wewe.
It goes.
Inaondoka.
Because you did not seize the opportunity.
Kwa sababu haukuikamata hiyo fursa.
You had no money.
Haukuwa na fedha.
Somebody comes to you and says, we have the market.
Mtu anakuja kwako na anakuambia tuna soko.
I already have $10,000.
Tayari mimi nina dola 10,000.
Do you have anything like 2,000 to add?
Je, una kitu kama dola 2,000 hivi kuongezea?
We are buying this.
Tunanunua hii.
And end of the month, you are getting a check.
Na mwisho wa mwezi unapata sehemu yako.
And 40% profit.
Na asilimia 40 ya faida.
And you trust them.
Na unawaamini.
You say, no, I don't have.
Unasema hapana, sina.
They will not say, we love you so much.
Hawatasema tunakupenda sana.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
It goes.
Inaondoka hiyo.
Why?
Kwa nini?
You had no savings.
Haukutunza fedha.
So God taught me that.
Kwa Mungu akanifundisha hiyo.
I opened one account.
Nikafungua akaunti moja.
Very small account.
Ndogo kabisa.
So whenever I have extra,
Kwa ninapokuwa na ziada, ninaiweka kule.
I put in there. And God gave me the discipline.
Na Mungu akanipa nidhamu.
For about 5 years, I never touched it.
Kwa kama miaka 5, sijawahi kuigusa.
So time came.
Kwa muda ukafika, kuna mtu akanipatia.
Somebody offered me. Said, I'm selling this place.
Akasema nauza hii sehemu.
Those who have been to my place.
Wale ambao wamefika nyumbani kwangu.
We have a Christian lodge.
Tuna lodge ya Kikristo.
We had the money.
Tulikuwa na fedha.
We bought.
Tukainunua.
And within a short time, within 1 month, we furnished the whole thing.
Na baada ya muda mfupi, kama mwezi mmoja, tukaweka furniture kote.
Very nice.
Nzuri kabisa.
Spent a lot of money.
Tumetumia fedha nyingi.
And then we began to build up again.
Alafu tukaanza tena kujenga.
For many, many years.
Kwa miaka mingi.
I have not touched it.
Sijaigusa.
If I touch it,
Nikiigusa,
it is adding.
inaongeza.
No, I'm adding.
Mimi naongeza.
Not taking out.
Sio kutoa.
But of course there are other accounts.
Lakini ndio kuna akaunti zingine kwa ajili ya elimu ya watoto,
For children's education. For my personal pocket money.
kwa ajili ya matumizi yangu binafsi.
And the other things which we need to do at home.
Na vitu vingine ambavyo inabidi tufanye nyumbani.
I'm not talking about myself.
Sijizungumzii mwenyewe.
I'm talking the mindset.
Nazungumzia mtazamo au akili.
Some of you, why you don't even prosper, you have a business
Baadhi yenu kwa nini mna biashara na hamuiheshimu?
and you don't respect it. You don't respect your business.
Hauheshimu biashara yako.
So in our business, our Christian lodge, it is now 7 years.
Kwa katika biashara yetu, hoteli yetu ya Kikristo, sasa hivi ina miaka 7.
7 years.
Miaka 7.
I have never taken a bottle of water without paying.
Sijawahi kuchukua chupa ya maji bila kulipa.
Your daughter stayed with us. I've never, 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 never.
Kamwe sijawahi.
Never.
Kamwe.
7 years.
Miaka 7.
I've never eaten food without paying.
Sijawahi kula chakula bila kulipa.
Not even once.
Hata mara moja.
My wife, the late wife, she never ever ate or did anything without paying.
Mke wangu aliyefariki, hajawahi kufanya kitu au kula bila kulipa.
Not even my children.
Hata mtoto wangu.
Why?
Kwa nini?
Because we respect our business.
Kwa sababu tunaiheshimu biashara yetu.
So it is important for you to put yourself on a salary.
Kwa hiyo ni vyema kwako kujiweka katika mshahara.
Your salary, your business should pay you.
Biashara yako lazima ikulipe.
Let your business pay you.
Wacha biashara yako ikulipe.
You must be on a salary like everybody.
Wewe katika mshahara kama watu wengine wote.
So when your salary finishes, don't go back to the business.
Kwa hiyo mshahara wako unapoisha, usiende tena kwenye biashara.
So if you're asking for money, I'll tell you, if I don't have, I'm sorry.
Kwa hiyo ukiniomba fedha, nitakwambia, kama sina, na samahani, sina.
I don't have. This man is very rich.
Sema, huyu ni tajiri.
He has got a business.
Ana biashara.
Look at how the business is flourishing.
Mwangalie biashara inapoenda, inastawi.
Yes.
Ndio.
The business has.
Biashara inayo pesa.
Me, I don't.
Mimi sina.
Because the business is a person.
Kwa sababu biashara ni mtu, ni kitu.
So you must learn to say, I'm sorry, I don't have at moment.
Kwa hiyo lazima ujifunze kusema samahani, kwa sasa sina.
Should the Lord help me, I'll work out something for you.
Na Bwana anisaidie. Nitafanya kitu kwa ajili yako.
Learn to say no.
Jifunze kusema hapana.
When you don't have.
Kama hauna.
Please.
Tafadhali.
And believers, learn to accept an answer no.
Na waamini, Jifunzeni kukubali jibu hapana.
Attitude towards money.
Mtazamo juu ya fedha.
I've been talking about Genesis 34 verse 10.
Nimekuwa nikizungumzia Mwanzo 34 mstari wa 10.
Live in the land, trade in the land, and acquire properties.
Kuishi ndani ya nchi, fanyeni biashara ndani ya nchi, na mpate mali, nyumba na ardhi.
Now, that's why today I'm talking about money.
Ndio maana leo nazungumzia pesa.
Trading has to do with money.
Kufanya biashara inajua inaonyesha pesa.
Buying properties has to do with money.
Kununua ardhi na nyumba ina swala la pesa.
But if you don't have the right attitude
Lakini kama hauna mtazamo sahihi juu ya fedha, pesa haiwezi kuongezeka.
towards money, money will never increase. Discipline.
Nidhamu.
And if you are a child of God, make sure that the books of accounts are correct.
Na kama ni mwana wa Mungu, hakikisha vitabu vya hesabu zenu viko sawa.
Intact. Make sure you pay tax.
Hakikisha mnalipa kodi.
I make sure I pay tax.
Mimi nahakikisha nalipa kodi.
My personal tax.
Kodi yangu binafsi
Tax as a business.
na kodi kama biashara.
Different taxes. Make sure you pay.
Kodi mbalimbali hakikisheni mnalipa.
Put your life in order.
Wekeni maisha yenu katika utaratibu.
Don't like our president
Baadhi yenu hampendi rais wetu kwa sababu anataka kodi.
because he wants tax. Anasema nipe kodi tu. What's the problem?
Tatizo ni nini?
Look at this.
Angalia hii.
He that gathers money little by little.
Yeye akusanyaye kidogo kidogo.
Teach your children to save. Your children.
Wafundisheni watoto wenu kutunza pesa wakati bado wadogo.
Whilst they are young. 5 years, 6 years, 7 years.
Miaka 5, miaka 6, miaka 7.
They must know how to save.
Lazima wajue jinsi gani ya kutunza pesa.
It will help them when they grow.
Itawasaidia watakapokuwa.
I have one of my children, especially the last one.
Nina mtoto wangu mmoja, hasa yule wa mwisho.
Yeesh. Saving.
Kutunza pesa.
She looks like she's more than me.
Ana nahisi ni zaidi yangu.
Because sometimes I know how much money is in her account. Sometimes.
Mara nyingine kuna wakati huwa najuaga kuna kiasi gani katika akaunti yake.
Because it's me who put in that account.
Kwa sababu ndio mimi ambaye naweka katika hiyo account.
And then she comes to me.
Alafu anakuja.
And she says, Dad.
Anasema, Baba.
Recently she came to me.
Hivi karibuni alikuja kwangu.
Dad, I want you to pay some money.
Akaniambia, Baba, Nataka Nipe pesa kiasi fulani.
Give me some money. And I want you to pay for my gym.
Nataka ulipie gym yangu, sehemu ya kufanya mazoezi.
Keeping fit.
Nijiweke sawa.
I have to go there every day.
Inabidi niende kule kila siku.
I thought gym is too personal.
Nikaamini nidhani kwamba gym ni swala lako binafsi.
She has money.
Yeye anayo pesa.
I said, but darling, you can use your card.
Nikamwambia, lakini binti yangu unaweza kutumia kadi yako.
She said, no.
Akasema hapana.
Na mimi nikashangaa. No.
Akasema hapana.
I'm saving.
Natunza hiyo pesa.
In fact, I even bought you a birthday gift.
Akasema hasa nimekununulia zawadi ya birthday Wiki mbili zilizopita.
2 weeks ago. She began to remind me where those gifts were coming from.
Akaanza kunikumbusha kwamba zile zawadi zilikuwa zinatoka wapi.
Then her sister said, you were not supposed to say that to her.
Alafu dadake akasema, Haukutakiwa kumwambia hivyo yeye.
Just pay your dad.
Wewe lipa tu, ni baba.
I said, but it's personal.
Nikamwambia lakini hilo ni swala lake binafsi.
Keeping fit. But she's very good at saving.
Lakini ni mzuri sana kwenye kutunza pesa.
It's a culture.
Ni utamaduni.
If a child grows without a saving culture,
Kama mtoto atakuwa bila utamaduni wa kutunza pesa,
they will never know how to be responsible over money.
hawatajua jinsi gani ya kuweza kutunza pesa.
Don't buy useless things
Usinunue vitu ambavyo huvihitaji
or things that you don't really need.
au vitu ambavyo huvihitaji.
You will buy them later when you'll be able to manage.
Utavinunua baadaye wakati utakapoweza kuvimudu.
Buy when you are able to.
Nunua unapoweza.
Don't buy because you want to show off.
Usinunue kwa sababu unataka kujionyesha.
No.
Hapana.
Others, they will even tell you, how are they going to know that I'm blessed, brother?
Wengine watasema watajua kama nimebarikiwa ndugu.
You already have that car
Tayari una hilo gari au magari mawili, ni mazuri na katika hali nzuri.
or two cars. They are very good, in good condition. Why should you buy another one?
Kwa nini ununue jingine?
Because your neighbor has bought the latest.
Kwa sababu jirani yako amenunua jipya zaidi.
Your neighbor has bought the latest.
Kwamba jirani yako amenunua jipya zaidi.
Unnecessary competition.
Hiyo mashindano ambayo hayana maana.
It's not necessary.
Hayana maana.
Why am I teaching on this?
Kwa nini nafundisha haya?
Because we are raising millionaires and billionaires
Kwa sababu tunazalisha mamilionea na mabilionea ambao wana nidhamu, ambao ni wanatoa fungu la 10,
who are disciplined, who are tithers, who are not held under the bondage of God of Mammon.
ambao hawajashikwa katika ngome ya Mungu wa fedha.
1 Timothy 6:10.
Timotheo wa kwanza 6:10.
1 Timothy 6 and verse 10.
Timotheo wa kwanza 6:10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
The love of money
Kupenda fedha
is the root of all evil.
ni shina moja la mabaya ya kila namna.
But money is not evil.
Lakini fedha sio mbaya.
No, money is not evil.
Hapana, fedha sio mbaya.
Money is good.
Fedha ni nzuri.
Don't resent me because I've got money.
Usinizuie,
Don't resent me.
usinizuie kwa sababu nina pesa.
Resent me. Hate me. Dislike me.
Usinikasirikie kwa sababu nina fedha. Usinichukie au
Yes, all those words. Usinichukie, usinikatae, usinionee wivu. What, all those words. Money is not evil.
Fedha sio mbaya.
It is the love of money.
Ni kupenda fedha.
The attitude of money. Your attitude towards money.
Mtazamo wako juu ya fedha.
That's what can be bad.
Hiyo ndio inaweza kuwa mbaya.
But not money.
Lakini sio fedha.
So once God helps you in this area,
Kwa Mungu atakapokusaidia katika eneo hili,
there will be floodgates of money.
kutakuwa na mafuriko ya pesa.
Floodgates.
Mafuriko.
Because now God can trust you.
Kwa sasa Mungu anaweza kuamini.
Read Genesis 12:3.
Mwanzo 12:3.
Genesis 12 verse 3.
Mwanzo 12:3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio.
Go ahead.
Naye akulaanie nitamlaani.
Go ahead.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika wewe. All the families on earth will be blessed through you.
Kupitia wewe.
So in other words, God wants Abraham not only to be blessed, but to become a blessing, to become a channel,
Kwa maneno mengine, Mungu anamtaka Ibrahim sio tu abarikiwe, lakini awe baraka, awe channel.
And when you come to chapter 14,
Na ukifika katika sura 14,
he meets Melchizedek, and he gives him a tithe.
anamchukua Melchizedek Na anampa zaka.
Immediately, Melchizedek releases the blessing over Abraham.
Ghafla Melchizedek akaachilia baraka juu ya Ibrahim.
Listen,
Sikiliza.
God trusted Abraham
Mungu alimwamini Ibrahim
because he trusted Abraham because he dealt with his heart attitude.
Alimwamini Ibrahim kwa sababu alishughulikia hali ya moyo wake.
How?
Kwa jinsi gani?
How?
Jinsi gani?
The only child Isaac,
Mwana pekee Isaka, chukue, mweke katika madhabahu na muue.
take him, put him on the altar and kill him. And you should hear what God says to Abraham.
Na utasikia ambacho Mungu anamwambia Ibrahim, chukue mwanao.
Take your son. That is enough.
Hiyo inatosha.
He didn't end there.
Hakuishia hapo.
Isaac, which means laughter, did not end there.
Isaka, ambayo inamaanisha kicheko, hakuishia hapo.
Whom you love, he did not end there.
Ambaye unampenda, hakuishia hapo.
The only one.
Wa pekee.
So what is God dealing with?
Kwa hiyo Mungu anashughulikia nini?
Attitude towards the blessing.
Mtazamo juu ya baraka.
So he puts Isaac on the altar.
Kwa anamweka Isaka katika madhabahu na anachukua kisu.
And he takes the knife. The Lord says, stop it.
Asema Bwana, Jambo acha.
Because you have already killed him.
Kwa sababu umeshamuua tayari.
You have already killed him in your heart.
Umeshamuua ndani ya moyo wako.
You have already killed the money in your heart.
Umeshaiua fedha ndani ya moyo wako.
It's not that God wants you to give everything.
Sio kama Mungu anataka utoe kila kitu.
Look at what God says to this young rich ruler.
Angalia Mungu anachomwambia huyu tajiri kijana.
I want to follow you, Jesus.
Nataka nikufuate Yesu.
Jesus says, go and give everything.
Yesu anamwambia, nenda katoe kila kitu.
It's not that God wanted this guy to be poor.
Sio kama Mungu anataka huyu mtu awe maskini.
Money was lording over him.
Pesa ilikuwa inamtawala.
Until you kill that money in your heart, money will not come to you.
Mpaka utakapoua hiyo fedha ndani ya moyo wako, pesa haitakuja kwako.
Until you kill that blessing in your heart,
Mpaka utakapoua hiyo baraka ndani ya moyo wako, baraka hazitakufuata.
the blessings will not follow you. What are we talking about?
Tunazungumzia nini?
We are saying nothing should lord over you.
Tunasema Kitu chochote kisitawale maisha yako.
Money should not lord over you.
Pesa isitawale maisha yako.
Houses, farms, and lands and properties should not lord over you.
Nyumba, mashamba, mali zisitawale maisha yako.
Once you come to that level,
Utakapofika hicho kiwango, Mungu
then God will give you beyond your imagination,
atakupa zaidi ya unavyotafakari,
because he can now trust you.
kwa sababu sasa anaweza kuamini.
So that's what God said to Abraham.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu alimwambia Ibrahim.
Now I know.
Sasa ninajua.
Now I know.
Sasa ninajua.
Although he's a God of all knowing, he says, now I know that you fear me.
Japokuwa alisema ni Mungu wa kujua yote, lakini anasema sasa ninajua. Unaniogopa.
So how is your attitude towards money?
Kwa mtazamo wako ukoje juu ya fedha?
Teach this in your family. Teach this to your children.
Wafundishe watoto wako hili.
Teach them to tithe.
Wafundisheni kutoa fungu la kumi.
I'm so happy to see my children every time in the church.
Ninafurahi sana kuona watoto wangu kila wakati ndani ya kanisa wanasimama mbele wakiwa na waume zao, wanatoa fungu la kumi kila wakati.
They are standing in front with their husbands. They are tithing every time. You have no idea how I feel as a father
Wewe hujui ninavyojisikia kama baba
to see my children tithe
kuwaona watoto wangu wanatoa fungu la kumi kwa Bwana,
to God. So that even after I am gone,
kwa hata baada ya mimi nikiondoka, najua hawatakuwa maskini.
I know they will never be poor. They know the secret of tithing to God.
Wanaijua siri ya kutoa fungu la kumi kwa Bwana,
And they have the right attitude towards money.
na wana mtazamo sahihi juu ya fedha.
Don't say I don't have enough.
Usiseme sina cha kutosha.
No one is asking you to give more than tithe is just tithe.
Fungu la kumi ni fungu la kumi, hakuna ambaye anakuambia utoe zaidi.
Kama una 1,000,
Kama una 1000,
then tithe is what?
100.
100. Period. Period.
Imeisha hapo.
Don't be ashamed to stand here with a small tithe. Don't.
Usione aibu kusimama hapa na fungu la kumi dogo.
Don't be ashamed to stand here with 1,000 shillings
Usione aibu kusimama hapa na shilingi 1000.
or 100. If it's a tithe, don't.
Kama ni fungu la kumi, toa.
Don't.
Usione aibu.
No one will tell you tithe starts from this figure. No, tithe is tithe.
Hakuna atakayekuambia kwamba fungu la kumi inaanzia katika kiwango hichi, hakuna.
Some of you can tithe weekly
Baadhi yenu mnaweza kutoa kila juma
because of your business schedules.
kwa sababu ya biashara zenu, baadhi yenu kwa mwezi.
Some of you per month. I don't know how your schedules are.
Sijui utaratibu wenu ukoje.
Even your business, when it makes profits, tithe from the profits,
Hata biashara yako inapotengeneza faida, toa zaka kupitia hiyo faida, sio kutoka katika mtaji, kutoka kwenye faida.
not from the capital, from the profits. So your business must be a tither.
Kwa hiyo biashara yako lazima iwe inatoa fungu la kumi.
Deuteronomy chapter 8 verse 18.
Kumbukumbu la Torati
8 verse 18.
8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Anakupa nguvu. Nguvu za kupata utajiri. In English, he gives you the ability to produce wealth.
Kwa Kiingereza anakupa uwezo wa kuzalisha utajiri.
So he does not give you wealth.
Kwa hiyo hajakupa utajiri,
He gives you the ability to create wealth, to produce wealth.
anakupa uwezo wa kutengeneza utajiri, wa kuzalisha utajiri.
You have the ability.
Unao uwezo.
You have it.
Unao.
Just discover it.
Wewe utambue tu.
I was telling the youths,
Nilikuwa naambia vijana,
develop three things.
zalisha vitu vitatu.
Develop three things.
Zalisha vitu vitatu.
One, your profession.
Cha kwanza, taaluma yako.
Number two, your gift.
Jambo la pili, kipawa chako.
Number three, your talent.
Jambo la tatu, talent yako.
Because you don't know which one God will use to prosper you.
Kwa sababu hujui kitu gani Mungu atatumia kukufanikisha.
Ronaldo doesn't have a PhD.
Ronaldo hana PhD, lakini
But talent is money.
talent ni pesa.
The money is in the feet.
Pesa iko katika miguu.
Messi.
Messi,
You know Messi.
mnamjua Messi?
It's here.
Iko hapa.
He will pass through the defense.
Atapita nyuma ukuta.
It's talent.
Ni kipaji.
Now all of you, you eat Kentucky chicken.
Sasa wote mnakula kuku wa Kentucky.
McDonald's.
McDonald huyo
Somebody just discovered a recipe of cooking something.
amegundua tu siri ya kupika kitu fulani.
Talent.
Talent, kipaji.
Some of you are good fashion designers.
Wengine ni wana mitindo wazuri.
Some of you, the voice you have, just the voice.
Baadhi yenu sauti ulionayo, sauti tu
It's $1 million voice.
ni sauti ya milioni, mamilioni, lakini hujawahi kufanya kazi.
But you have never worked on it. In America, they just get that voice.
Marekani wanachota sauti, wanaweka katika mfumo, album moja tu imetoka, wewe tena ni milionea.
They put you into the system. One album out. You are a millionaire. Your talent.
Kipaji chako.
There is no one who is supposed to be poor.
Hakuna mtu ambaye anatakiwa kuwa maskini.
Some of you are good writers.
Baadhi yenu ni waandishi wazuri.
Excellent writers.
Waandishi wazuri sana.
But you have not worked on it.
Lakini hujafanyia kazi.
Some of you good cooks.
Baadhi yenu ni wapishi wazuri.
Like my daughter Himidi. The first one.
Kama binti yangu Himidi wa kwanza.
She's excellent.
Ni mpishi mzuri.
She was just sending me some pictures.
Alikuwa anatumia tu picha hivi karibuni.
Today.
Leo.
Dad, I've started a business.
Kwa baba. Nimeanzisha biashara.
I'm making sausages.
Natengeneza sausage.
I have orders.
Na order sasa.
But now the capital is small.
Lakini sasa mtaji ni mdogo.
So I said, well, how can I help you?
Kwamba naweza, nikamwambia naweza kukusaidia.
Today.
Leo.
Buy me a big fridge.
Kwamba ninunulie freezer kubwa, fridge kubwa.
I said, darling.
Nikamwambia binti yangu.
Noted.
Imeisha hiyo.
Noted. Hello, hello.
Hello, hello.
Do something. I was teaching this message in our church, and one woman, the husband is a millionaire.
Nilikuwa nafundisha ujumbe huu kanisani kwetu kule. Na dada mama mmoja, mume wake ni milionea.
And then she said, she's a secondary school teacher.
Alafu akasema, Ni mwalimu wa sekondari.
She said, I cannot just be staying like this.
Akasema siwezi kukaa tu namna hii.
She went, bought the second hand clothes, and then she began to sell in one of the shops.
Akaenda, akachukua hizi nguo za mtumba, alafu akaanza kuuza katika moja ya maduka pale.
But you should see the car that is parked outside.
Lakini ungeona ile gari ambayo imepaki hapo nje.
A new Fortuner.
A Fortuner mpya.
Straight from the shop.
Imetoka kabisa kiwandani.
$50,000.
Dola elfu kumi, 50,000.
But look at the business she's doing.
Lakini angalia biashara ambayo anaifanya.
She's not ashamed.
Haoni aibu.
Don't be ashamed.
Usione aibu.
Start from somewhere.
Anzia mahali fulani.
Even if it is selling tomatoes or vegetables, Start from somewhere.
Hata kama ni kuuza nyanya au matunda. Anzia mahali fulani.
Do not despise the small beginning.
Usiudharau mwanzo mdogo.
Start somewhere.
Anzia mahali fulani.
Tell your neighbor, start from somewhere.
Mwambie jirani yako anzia mahali fulani.
Tell your neighbor, start from somewhere.
Mwambie jirani yako anzia mahali fulani.
God gives you what? The ability.
Mungu amekupa nini? Uwezo.
So that's why I don't believe miracle money, miracle money, come, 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 come.
Ndio maana mimi siamini fedha ameuza, fedha ameuza, njoo, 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 njoo.
I believe in the anointing coming
Naamini katika upako kuja kwa pesa kimiujiza.
for miracle money. But once the anointing comes, God says, whatever your hand finds,
Lakini upako unapokuja, Mungu anasema, chochote mkono wako unachopata, Fanya.
do it. So put the anointing into action.
Kwa hiyo weka upako katika matendo, katika biashara, katika mradi, katika kusema shamba, kulima, Katika biashara.
Into business, into projects, into farming, into trade. So sharpen your profession.
Kwa hiyo tengeneza taaluma yako.
Maybe you're a teacher or you're a doctor.
Labda ni mwalimu au daktari.
Sharpen your talent.
Tegemeza kipaji chako.
Like what I've talked about.
Kama nilichozungumzia hapa.
Sharpen your gift.
Tegemeza kipawa chako.
Like my friend.
Kama rafiki yangu.
Our bishop.
Askofu wetu.
T.D. Jakes.
T.D. Jakes.
It's the gift.
Ni kipaji.
When he preaches, he's gifted.
anapohubiri, Ana kipawa.
He's gifted in motivation.
Amepewa kipawa Katika kuhamasisha watu.
And he's a millionaire.
Na ni milionea Wa dola.
in dollars. Do you know how he has become rich?
Unajua amekuja tajiri?
It's not the money they pay him.
Sio pesa ambayo anamlipa.
The money they pay him in his church is very small.
Pesa ambayo anamlipa kanisani kwake Ni ndogo sana.
But you know how?
Lakini unajua vipi?
Before he finishes preaching, the tapes are out.
Kabla ya kumaliza kuhubiri, Zile CD tayari zimeshatoka.
CDs are out.
CD zimeshatoka.
Containers are waiting outside To be shipped all over the world.
Makontena yanasubiri nje. Yanapelekwa ulimwenguni kote.
Others are working on the books.
Wengine wanafanya kazi vitabu.
He doesn't even write.
Hata yeye haandiki.
People just listen to his sermons.
Watu wanasikiliza tu mahubiri yake.
They are writing.
Wenyewe wanaandika.
And then he goes through it.
Alafu anapitia.
He says it's okay.
Anasema iko sawa.
It's money.
Ni pesa.
The Bible says your gift your gift will make room for you and bring you before great men.
Biblia inasema kipawa chako, kipawa chako kitakutengenezea nafasi na kukuleta mbele ya wakuu.
What you need for your breakthrough is with you.
Unachohitaji ili kwa ajili ya mpenyo wako Iko kwa kiko unacho wewe.
That's why Elisha said to this woman, to this widow, who said, my husband is dead.
Ndio maana Elia akasema kwa mwanamke huyu, kwa mjane huyu ambaye anasema mume wangu amekufa.
He was a prophet.
Alikuwa nabii.
He has left me with debts And they want to take my children.
Ameniacha na madeni hapa. Na wanataka kuwachukua watoto wangu.
You know what Elisha said?
Unajua Elisha alisemaje?
How can I help you?
Nawezaje kukusaidia?
What do you have in your house?
Una nini mkononi mwako?
In your house.
Katika nyumba yako.
I just have a little oil.
Anasema na mafuta kidogo.
A little.
Mafuta.
That's the mindset. A little.
Hiyo ndio akili.
He says, bring it, bring it.
Kidogo. Sasa yes, let.
So God will start with what you have.
Kwa Mungu ataanza na kile ulichokuwa nacho.
She began to pour.
Akaanza kumimina.
She began to pour.
Akaanza kumimina.
She was shocked.
Akashangazwa.
She's pouring.
Anamimina.
She was told, go and borrow
Akaambia nenda kaazime vyombo vyote.
all the vessels. She borrowed.
Akaazima.
She's pouring.
Akamimina.
Now she's excited.
Sasa ana shauku.
John, bring some more.
Yohana, leta zaidi.
Elizabeth, leta nyingine.
Elizabeth,
Then John said,
Na Yohana akasema,
no more.
vimeisha.
The oil had no more.
Mafuta yakasikia. Wakasikia hakuna zaidi.
They dried up.
Yakakauka.
Hallelujah, hallelujah. So if she had known,
Kwa kama ilikuwa na nafasi zaidi,
she should have gone to the whole city.
angeenda katika jiji lote.
If she had known.
Kama angejua.
At that time, she became a supplier.
wakati huo, akawa ndo msambaza mafuta.
She sold.
Akauza.
She made profits.
Akatengeneza faida.
She paid the debts.
Akalipa madeni.
And from that time, she was not in poverty.
Na kutoka wakati huo hakuwa katika umaskini tena.
Money answereth all things.
Pesa ni jawabu la mambo yote.
Now some of you here,
Sasa baadhi yenu hapa,
can you reach Deuteronomy 15 verse 1 as my last scripture?
Kumbukumbu la Torati 15:1.
Verse 1. What is it saying?
Inasema kila miaka 7,
Kila miaka saba, mwisho wa miaka saba,
mwisho wake, fanya maachilio.
Maachilio ya nini?
Verse 2, yeah?
Endelea.
Na jinsi ya maachilio ni hii. Kila mkopeshaji,
Mkopeshaji.
Yes. Na akiache alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe.
Go ahead.
Wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana.
Come. Every after 7 years, debts were cancelled
Kila baada ya miaka 7, madeni yalikuwa yanasitishwa
by the laws of God.
kwa sheria za Mungu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
God doesn't want you to live in debt perpetually.
Mungu hataki uishi kwa madeni ya mwendelezo.
7 is a complete number of God.
7 ni namba timilifu ya Mungu.
It speaks of completeness.
Inazungumzia ukamilifu.
So in other words, 8 is new beginning.
Kwa maneno mengine, 8 ni mwanzo mpya.
So God did not allow the children of God
Kwa Mungu hakuruhusu wana wa Mungu
to be living in debt perpetually.
kuishi katika madeni kwa mwendelezo.
Go and read. That was verse what?
Verse 3.
Read verse 5.
Mstari wa 5. Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana.
Okay, can you read verse?
Verse 4.
Did you finish verse 3? We read verse 4 already.
Okay, yeah.
Can you read?
Waweza, verse 3.
Yes.
Waweza kumtoza mgeni.
Read that properly.
Waweza kumtoza mgeni.
In other words, for a foreigner,
Kwa maneno mengine, kwa mgeni,
you can demand the money even after 7 years.
unaweza kuidai hiyo fedha hata baada ya miaka 7.
But not from a fellow Israelite.
Lakini sio kwa Mwisraeli mwenzio.
Not from a fellow Christian.
Sio kwa Mkristo mwenzio.
I declare your debts are being cancelled.
Ninatamka kwamba madeni yako yamesitishwa.
I declare you are coming out of your debts.
Natamka kwamba unatoka nje ya madeni.
I declare you are coming out of your debts.
Natamka kwamba unatoka nje ya madeni.
The only time you are allowed to borrow,
Muda pekee ambao unaruhusiwa kukopa, wa kwanza,
number one, when you are building a house, because you put it on rent,
unapojenga nyumba, kwa sababu unaenda kuipangisha,
it will be bringing money.
italeta fedha.
You are allowed to borrow because you are investing in a business.
Unaruhusiwa kukopa kwa sababu unawekeza kwenye biashara, utakuwa unapokea pesa.
You'll be receiving money. But you are not allowed to borrow to buy clothes, to borrow to eat.
Lakini hauruhusiwi kukopa kununua nguo au kula,
Because how are you going to pay back?
kwa sababu utalipaje?
Umekula tayari.
Mbona mmekaa kimya sana jamani? Niishi hapa. I'm teaching on money.
Nafundisha juu ya fedha.
Don't live in debt.
Usiishi katika madeni.
If you are in debt, work out a plan on how to come out.
Kama uko katika madeni, Tengeneza mpango wa jinsi ya kutoka.
Apostle Lilian, me, I don't lend money Christians, especially my members, because I don't want to lose them.
Mtume Lilian, mimi sikopeshi Wakristo pesa, hasa waumini wangu, kwa sababu sitaki kuwapoteza.
Because when they stop paying them, when they can't pay, they'll stop coming to church.
Kwa sababu wasipoweza kulipa wataacha kuja kanisani.
Wanaacha.
Wanaacha
Because they don't want to see me.
kwa sababu wanataka kuniona, kwa sababu wanaogopa wameshindwa kunilipa.
Because they have failed to pay me. So I've lost her.
Kwa hiyo nimempoteza, nimempoteza.
I've lost him. So I'd rather plant if I have to plant,
Kwa hiyo labda nipande kama inabidi nipande, lakini sio kumkopesha, kwa sababu watakimbia, wameshindwa kulipa.
not lending him. Because they'll run away. They have failed to pay. And some Christians,
Na Wakristo wengine,
how do you borrow without paying back your sister?
unakopaje bila kulipa kwa huyo ndugu yako?
Or do you borrow from your brother and you fail to pay?
Unakopa kwa ndugu yako afu mlipi,
And they stop coming to church because one member in the church borrowed their money and he never paid back.
na wanaacha kuja kanisani kwa sababu ndugu mmoja kanisani alikopa pesa yake na hakumlipa.
They are offended.
Wamekasirishwa, wakaacha kuja kanisani.
They stop coming to church. If you have failed to pay, you know what you should do?
Kama umeshindwa kulipa, unajua inabidi ufanyeje?
Take your phone.
Chukua simu yako.
Brother Abraham, I'm sorry.
Ndugu yangu Ibrahim, samahani, unaweza kunipa wiki 2 zaidi?
Can you give me 2 more weeks? Because my business plan never worked out.
Kwa sababu biashara yangu haijafanikiwa na naona nidai.
I'm owing you. I'm doing all I can.
Ninafanya jinsi niwezavyo.
But what do people do?
Lakini watu wanafanyaje?
They just disappear.
Wanapotea tu.
They just run away.
Wanakimbia.
They even change the SIM card.
Hata wanabadilisha namba.
A Christian.
Mkristo.
Believer.
Muamini.
And even yourself, you must lend people with discernment.
Hata wewe mwenyewe Ni lazima uwakopeshe watu
With knowledge.
Na ukiwa unaelewa na ufahamu.
You must have knowledge.
Lazima una ufahamu.
Don't just lend people money.
Wewe usiwakopeshe tu mtu, usimkopeshe mtu pesa kwa namna yoyote.
Anyhow. This is what they said to Zambia.
Hichi ndio maana wanasema kule Zambia.
When we wanted to borrow from IMF
Tunapotaka kukopa IMF au Benki ya Dunia, wanasema hatuna tatizo, lakini tunataka kuona vitabu vyenu.
or World Bank, they said, we have no problem, but we want to see your books. How much is your income as a nation?
Kipato chenu ni shilingi ngapi kama taifa?
How is your expenditure?
Matumizi yenu yakoje?
Oh, our income is 4 billion.
Kwamba kipato chetu ni bilioni 4, mfano.
It's an example. It's an example. $4 billion. Your expenditure?
Dola bilioni 4. Matumizi ni 8.
8. How can your expenditure be more than income?
Bilioni 8. Sasa matumizi yenu yanawezaje kuwa zaidi ya kipato?
Your deficit is too much.
Oh, ile tofauti ni kubwa sana.
How much do you owe?
Mna madeni kiasi gani?
Oh, we owe this, we owe that.
Tuna deni hili, deni hili.
Okay. What plan have you put in place
Sawa, kwa mna mpango gani ambao mmeweka kulipa ambacho mnadaiwa?
to pay what you owe? Have you been consistent before we give you another money?
Je, mmekuwa na mwendelezo wa kulipa kabla kuwapa pesa nyingine?
Because if you have failed, you will fail here.
Kwa sababu kama mmeshindwa huku mtashindwa hapa.
Okay, you don't qualify at the moment.
Kwa hiyo kwa sasa hamstahili, lakini fanyeni kazi hiyo tofauti yenu.
But work on your deficit. Instead of having 4 billion deficit,
Badala ya kuwa na tofauti ya bilioni 4,
we can accept 2 billion.
tunaweza tukakubali bilioni 2.
So you have income of 4, your expenditure 6, it's okay.
Kwa hiyo mna kipato cha bilioni 4, matumizi yenu 6, hiyo ni sawa.
Then we can handle the deficit because it is small.
Kwa hiyo tofauti sasa sisi kwa sababu ni ndogo.
Then they give you the money.
Alafu wanakupa pesa.
They are responsible.
Wanawajibika.
But how do you give? For you, you just give.
Lakini wewe unatoa tu, unakopesha tu.
Unakopesha. You don't even know the capacity of a person to pay.
Hata hujui uwezo wa mtu kulipa.
You are the one who has taken that brother into temptation.
Wewe ndio umempeleka huyo mtu katika majaribio.
In fact, you are the one who has killed him.
Hasa wewe ndio umemuua.
Tunajifunza kitu. Are we learning something?
Tunajifunza kitu.
Your attitude towards money is very important.
Mtazamo wako juu ya fedha ni muhimu sana.
I declare you are going to the next level.
Ninatamka unaenda kwenye kiwango kingine.
I declare you are going to the next level.
Ninatamka unaenda kwenye kiwango kingine.
You shall be wealthy.
Utakuwa tajiri.
You shall be very rich.
Utakuwa tajiri sana.
I say you shall be wealthy.
Nasema utakuwa tajiri sana.
I don't think you heard what I said.
Sijui kama umesema.
You shall be wealthy.
Ninasema wewe utakuwa tajiri.
And you shall be very rich.
Na utakuwa tajiri sana.
Here is my last scripture for today.
Hii ni andiko langu la mwisho kwa leo.
Genesis 26, verse 12
Mwanzo 26 mstari wa 12
to 16.
mpaka 16.
Genesis 26, 12 to 16.
Inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
So Isaac planted a seed.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
So he harvested because he invested.
Bwana akambariki.
The Lord blessed him. Go ahead.
Na mtu huyu akawa mkuu.
He became rich.
Akazidi kustawi.
He continued to get rich.
Hata akawa mkuu sana.
And he became very rich, very wealthy.
Verse 14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu.
Wakamuhusuru, envied him.
Yes, mstari wa 15. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Mstari wa 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu,
Akasemaje? Akamwambia nini? Utoke kwetu sababu
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Imagine. Kuwa na nguvu ni kosa. You have become too powerful than us.
Umekuwa na nguvu sana kuliko sisi.
So move out.
Kwa ondoka.
Do you know that you can outgrow a place?
Unajua unaweza ukakua zaidi ya hiyo eneo uliopo?
I will explain.
Nitaelezea.
Do you know that you can outgrow your place?
Unajua unaweza ukakua zaidi ya eneo uliopo?
How do you know that you have outgrown it?
Unajua jinsi gani umekua zaidi?
Number one, they begin to envy you.
Jambo la kwanza, wanaanza kuonea wivu.
Not how they can learn from you,
Sio kwamba watajifunza kutoka kwako, lakini wanakuonea wivu.
but envy. Number two, they become jealousy.
Jambo la pili, wanaanza kuwa na wivu.
So in other words, they can't just handle you.
Kwa maneno mengine, hawawezi tukana wewe.
They think they have made you.
Wanahisi kwamba wamekutengeneza, kwamba umestawi katika nchi yao.
You have prospered in their land. So they say, move out.
Kwa wanasema ondoka.
Some of the friends you have, you manage to have them
Baadhi ya marafiki ulionao, uliweza kuamudu ulivyokuwa nao kwa sababu ulikuwa maskini.
because you were poor. The moment you succeed, the same people, they cannot handle you.
Utakapofanikiwa, watu hao hao hawawezi kustahimili.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
So there are different levels in life.
Kwa kuna viwango tofauti katika maisha.
It's not that you have become proud, but others, their hearts are too small.
Sio kwamba unakuwa na kiburi, lakini wengine mioyo yao ni midogo mno.
They get offended when somebody succeeds.
Wanakasirishwa na mtu akifanikiwa.
So they came to Jesus.
Kwa wakaja kwa Yesu.
Jesus, the one you baptized yesterday.
Yesu, yule ambaye ulimbatiza jana.
Yesterday.
Jana.
People following him.
Watu wanamfuata.
Our tithers.
Watu wa fungu la kumi yetu.
They have stopped tithing.
Wameacha kutoa zaka.
They have all gone there.
Wote wameenda kule.
Stop him.
Msitishe, mzuie.
They are talking to John the Baptist about Jesus.
Wanamzungumzia Yohana Mbatizaji kuhusiana na Yesu.
Stop.
Mzuie.
Stop Jesus.
Mzuie.
And John says, a man can only have
Na Yohana akasema, mwanadamu anaweza akawa na kile ambacho Mungu kampatia.
what God has given. I can only have what God has given you.
Mimi naweza nikawa na kile tu ambacho Mungu kanipatia.
What God has given you, no one can take it away.
Mungu alichokupa wewe hakuna ambaye anaweza kukiondoa.
Be secure.
Kuwa na uhakika, uwe salama.
Celebrate others.
Shangilia wengine.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
You shall be elevated.
Utainuliwa.
You shall be promoted.
Utainuliwa.
You shall increase. You shall overtake.
Utaongezeka. Utaongezeka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Do not let anybody's success intimidate you.
Usiruhusu mafanikio ya mtu yoyote akutishe.
You are Just on the way.
Wewe pia uko njiani.
If they have prospered, you may even overtake them when your time comes.
Kama umefanikiwa, wewe pia unaweza kuwazidi muda wako ukifika.
But your attitude.
Lakini mtazamo wako.
That has been a key word today.
Hiyo imekuwa ndo neno kuu leo.
The key word has been attitude.
Neno kuu limekuwa ni mtazamo.
Attitude towards your money.
Mtazamo juu ya fedha yako.
Your relationship towards money.
Mahusiano yako na pesa.
Towards your wealth.
Juu ya utajiri wako.
Towards your blessing.
Juu ya baraka yako.
Now I want to pray.
Sasa nataka kuomba.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Is that the way you clap for Jesus? Only two people or three?
Hivyo ndivyo ambavyo piga makofi kwa Yesu watu wawili tu.
If we have to clap, let's do it properly.
Kama unataka kupiga makofi tupige sawa sawa.
Amen. Because your life shall never be the same.
Kwa sababu maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
I have taught.
Nimefundisha.
And you shall become very wealthy.
Na utakuwa tajiri sana.
Some of you here, I'm hearing it from inside.
Baadhi yenu hapa, Ninaisikia kutoka ndani.
You shall become very wealthy.
Utakuwa tajiri sana.
Because the Lord has rolled away the reproach and the shame from your family.
Kwa sababu Bwana ameviringisha aibu na aibu kutoka kwenye familia yako.
Begin to pray.
Anza kuomba.
Shalabakarababa. Just talk to God.
Wewe zungumza tu na Mungu.
Whatever God tells you, say to him.
Chochote ambacho Mungu anakuambia, mwambie.
Whatever the Holy Spirit puts on you, say to him.
Chochote Roho Mtakatifu ambacho anakiweka ndani yako, Mwambie.
Could it be you are in debt and you have been oppressed by the debt?
Inaweza ikawa uko katika madeni na umekandamizwa na hayo madeni.
I've got some good news.
Nina taarifa njema.
I'm announcing the year of cancellation under the anointing.
Ninatangaza mwaka wa kusitishwa chini ya upako.
God will do miracles.
Mungu atafanya miujiza.
God will give you a plan how to come out, how to renegotiate.
Mungu atakupa mpango jinsi ya kutoka, jinsi ya kukubaliana tena.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Be consistent.
Kuwa na mwendelezo.
Be consistent in paying off the debt.
Kuwa na mwendelezo katika kulipa hayo madeni.
Be consistent.
Kuwa na mwendelezo.
And I want to pray for you that God will do a miracle.
Lakini hata nikuombee wewe kwamba Mungu atafanya muujiza.
I don't want you to come in front.
Sitaki kuja hapa mbele.
I'll pray for you right where you are.
Nitakuombea pale ulipo.
I'll pray for you right where you are.
Nitakuombea pale pale ulipo.
Oh, just begin to pray.
Anza tu kuomba.
Pray in tongues, everybody.
Anza kuomba kwa kila mmoja.
Those who can pray in tongues, pray.
Wale ambao wanaweza kunena kwa lugha nena.
Because this is the biggest problem in the church.
Kwa sababu hii ni tatizo kubwa ndani ya kanisa.
It is finances.
Ni mauchumi.
It is resources.
Ni vipato.
Rabba shalababa. Rakandadaba sataba. Pray, pray.
Omba, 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 omba.
Rakandadaba satabasha. Rakandelebe shalababa sata. Father, I stand in the name of Jesus.
Baba, nasimama katika jina la Yesu.
I pray for the believers, even those who are watching me on television, online, all over the world.
Ninaombea waamini, waamini ambao wananiangalia kule kwenye TV, kote ulimwenguni.
I pray in the name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu.
You will take your people.
Watu wale utachukua watu wako.
You will take your people. You will take your people out of debt.
Utachukua watu wako kutoka katika nje ya madeni.
Out of debt.
Kutoka kwenye madeni.
Out of debt.
Kutoka kwenye madeni.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
You shall lend.
Utakopesha.
You shall lend.
Utakopesha.
And you shall not borrow.
Hautakopa.
You shall not borrow.
Hautakopa.
Father, I pray.
Baba, ninaomba.
I pray.
Ninaomba.
Remove the reproach.
Ondoa aibu.
Remove the shame.
Ondoa aibu.
You have already said.
Umeshasema.
Never again.
Kamwe tena.
Never again.
Kamwe tena.
Will my people be ashamed.
Watu wangu Hawataona aibu.
Rakashalababa. Randarabo satababa. Rekendelebe shatababa. Rakandalaba shataba. Lord, I pray.
Baba, ninaomba.
Lord, I pray.
Baba, ninaomba.
I pray for your daughters.
Naombea mabinti zako.
I pray for your sons.
Naombea watoto wako.
Bless their hands.
Wabariki, wabariki, bariki Bariki mikono yao.
Bless their hands. Bless their hands.
Bariki mikono yao.
I speak resources.
Ninatamka rasilimali.
I speak provisions.
Natamka upaji.
I speak finances.
Natamka uchumi.
I speak increment.
Natamka ongezeko.
Increment in their salaries.
Ongezeko katika mishahara yao.
I speak income growing, increasing their income.
Natamka kipato ukikua, kikiongezeka kipato chao.
I speak profits, not losses.
Ninatamka faida, sio hasara.
I speak dividends.
Natamka
Dividends, profits.
Faida.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
They shall get money from their shares, from their investments.
Watapata pesa kutoka katika hisa zao, kutoka katika uwekezaji wao.
I speak investments.
Natamka uwekezaji.
I speak profits.
Natamka faida.
I speak resources.
Natamka rasilimali.
I speak business ideas.
Natamka mawazo ya biashara.
Business ideas.
Mawazo ya biashara.
Business ideas.
Mawazo ya biashara.
Business ideas.
Mawazo ya biashara.
I speak favor.
Natamka kibali.
I speak capital.
Natamka mtaji.
I speak capital.
Natamka mtaji.
I speak divine investments.
Natamka mpaji wa kiungu.
Divine connections.
Connections za kiungu.
Divine connections.
Connections za kiungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I speak savings.
Natamka kuwekeza.
I speak savings.
Natamka kutunza pesa.
I speak discipline among your people.
Natamka nidhamu katika watu wako.
I speak new beginnings.
Natamka mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
I don't care what you went through.
Sijali ambacho umepitia.
I prophesy new beginnings.
Natoa nabii. Mwanzo mpya.
I prophesy new beginnings.
Natoa nabii. Mwanzo mpya.
I prophesy new beginnings.
Natoa nabii. Mwanzo mpya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
New beginnings. New beginnings.
Mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings.
Nasikia Bwana anasema, mwanzo mpya.
I hear the Lord saying, new beginnings in the name of Jesus.
Bwana anasema, mwanzo mpya. Katika jina la Yesu.
It is established.
Imethibitika.
It is done.
Oh.
New beginnings.
Mwanzo mpya.
I declare ability, anointing to produce wealth over your life.
Natamka uwezo, upako wa kuzalisha utajiri juu ya maisha yako.
I declare wealth, production,
Natamka utajiri, uzalishaji,
anointing over your life.
upako juu ya maisha yako.
I speak shops.
Natamka maduka.
I speak restaurants.
Natamka migahawa.
I speak schools.
Natamka shule.
I speak manufacturing companies.
Natamka viwanda vya uzalishaji.
I speak big farming.
Natamka mashamba makubwa.
I declare that this church shall not only depend on tithes and offerings.
Natamka kwamba kanisa hili haitategemea tu matoleo na fungu la kumi.
No.
Hapana.
You shall buy land.
Mtanunua ardhi, mtanunua majumba, mtajenga majumba, mtaweka katika, mtapangisha, na itakuwa sehemu ya kipato cha kanisa.
You shall buy houses. You shall build houses. You shall put them on rent. And they shall be part of the income for the church. You shall not just depend on tithes and offerings.
Hamtategemea tu fungu la kumi na matoleo.
Sit down.
Kaa chini.